Mimi naitwa Bob Chacha Wangwe, ni mwanaharakati lakini vile vile ni mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Tanzania. Changamoto zipo. Mfano mwaka juzi nilikamatwa, nikapelekwa mahakamani, nikahukumiwa, nikaambiwa niende jela mwaka mmoja na nusu au nilipe faini ya milioni 5, lakini nikafanikiwa kulipa faini ya milioni 5. Na changamoto zingine za vitisho za hapa na pale. Kwa hiyo changamoto zipo. Inawezekana kabisa kwamba wale ambao wako madarakani au wana nguvu fulani katika vyombo vya dola, inawezekana kuna mambo mengine hawafurahishwi nayo. Kwa mfano, mimi nilitoa maoni yangu kuhusiana na uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2016. Na katika maoni yangu niliona kabisa kwamba uchaguzi haukwenda sawa. Lakini nilipotoa maoni yangu kwenye ukurasa wangu wa Facebook, nikakamatwa, nikaambiwa nimetoa upotoshaji, uchochezi na kadhalika. Lakini naamini kabisa ningetoa maoni kwamba uchaguzi ulienda vizuri, mambo yalienda shwari, wala nisingekamatwa. Hainivunji moyo. Ingekuwa navunjika moyo ingekuwa nilishaacha harakati. Kwa sababu mimi naamini ni issue ya passion tu. Kama ambavyo kuna watu wengine wanaweza kuwa na passion na mpira, kawa wanafanya jitihada za kucheza mpira au ya kufuatilia mpira. Kama ilivyo kwa passion, kuna mtu mwingine anapenda biashara, mtu mwingine anapenda mziki, hata watu wengine tunapenda harakati. Yaani napokutana changamoto kwenye harakati, mimi naona ni mambo ambayo yananiimarisha zaidi.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.